Tuseme nimesave 12K kwa kitu ka MMF. 12K MMF 8%. Bro, hiyo ni pesa ya mandazi.
Mandazi, but unajua bro, One annum.
Na hiyo ni one annum. So, sasa mimi nikienda ni get a higher paying skill, nitamake hiyo 12K yako na less than one month.
Yeah. But bro, ngoja, kuna kitu before uendelee, kuna kitu by the way, bro, hatufanani na wase wako hapa nje.
Unajua aje?
Sikia bro, like hakuna vile utaniambia msee ako na mtoi, unamwambia asisave. Bro, huyu mtoi anaendaga anagonjeka bro, hauna mtoi. Like wewe ungoji, like wewe ukiwa umekaa hapa hivi, you're not waiting for any rainy days. Keja ikitingwa, unalala manze pale nje. Sasa hebu niambie you have a wife and a kid, keja itingwe simply because you don't have like money put away. Bro, mtoi atalala nje.
Ndio maana this podcast is mainly for youngest like us. As in, sisi sisi see know it all.
Yeah, man.
We don't see the future, we don't see tomorrow.
Kama tunakubamba tusikize.
But sisi ni like every 26-year-old who wants to live like us. Hivi ndio sisi tunaishi. That's all we are telling you. Sisi we're looking for higher paying skills that makes me, for example, kuna msee alikuwa ananishow kuna kitu inaitwa Mansa X. Mansa X, kuingia Mansa X is an investment yenye unaletaga sijui ni 250,000 Kenya shillings. Inakuwa sikumbuki fiti in terms of USD, but I think initial ilikuwa 250. So ukitoa 250 unawekwa Mansa X, ilikuwa ina return last year niliona wame return like 21%. Bro, MMF ziki return 8%, wao walikuwa wame return 21%.
21%.